Santo Padre, al termine di questa celebrazione eucaristica desidero ringraziarla a nome di tutta la comunità astigiana per questo incontro che abbiamo tanto atteso.
Mara baada ya maadhimisho ya Ekaristi Takatifu katika Dominika ya Sikukuu ya Kristo Mfalme tarehe 20 Novemba 2022 katika Kanisa Kuu la Asti nchini Italia, Askofu Marco Pastraro wa jimbo hilo amemshukuru Baba Mtakatifu Francisko kwa maadhimisho na ujio wake. Akianza amesema anamshukuru kwa niaba ya jumuiya nzima ya Asti kwa mkutano huo ambao waliutamani sana. Alipochaguliwa, amesema kama Papa alitamka kwamba alichukuliwa karibu kutoka mwishoni mwa dunia. Kwa maana hiyo, siku hiyo Askofu Pastraro amesema wao wamefurahi na wanataka kufikiria Asti ambayo ni ardhi yenye mzizi wa familia yake kama kwamba inaweza kuwa mwanzo wa ulimwengu. Na ni kweli kwa sababu amethibitisha siku hiyo wao wamepiaisha mizizi ya imani yao kuanzia na Ekaristi, neno la Mungu, huduma ya karifa wa Mtume Petro, udugu ambao unafanya kuwa jumuiya, uwepo wa maskini ambao ni mwili wa Kristo. Yote hayo yamezungumza uwepo wa Yesu kati yao na wa Yesu ambaye daima anazaliwa na anazaliwa tena kwa furaha. Askofu akiendelea amesema kiukweli ni hapa mwanzo wa ulimwengu. Leo hii tunapiaishwa jitihada zetu za kimisionari kupeleka furaha ya Injili hadi miisho ya dunia kwa kila pembe ya maisha ambayo tutakutana nayo. Kwa maana hiyo amerudia kushukuru kwa moyo wote kwa uwepo wake kati yao na katika muda aliojikita nao. Shukurani kwa kuwaimarisha imani yao na upendo kwa namna ya pekee aliyouonyesha kwa ajili yao. Ameshukuru kwa ziara yake na kumwomba arudi tena akipenda, kwa sababu pale ni mji wake, na wakati huo huo amemhakikishia kuendelea kusali kwa ajili yake. Baada ya shukurani hiyo, Papa Francisko amemzawadia kikombe, yani kalisi cha kuadhimisha misa. Namnamna mpendwa msikilizaji wa Radio Vatikani, ndipo tumefikia mwisho wa habari zetu za leo tulizokuandalia. Kwa niaba ya Padre Richard Mjigwa ni Angella Rwezaula akikuaga. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Yesus Kristus.
Sifuni Yesu Mwokozi,